Na baada ya miaka 10 sasa tumejua tuko wangapi, na naweza kusema rasmi Tanzania tuko milioni 61 na ushee, 61.7, milioni 61.7, ongezeko la kama watu milioni 16 hivi kutoka mwaka 2012 ilipofanyika sensa ya mwisho ya watu na makazi. Hii ni sensa ya sita kufanyika tangu uhuru, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameutangazia umma wa Tanzania jana idadi iliyopatikana kwenye sensa ya watu na makazi iliyofanyika tarehe 23 mwezi Agosti mwaka huu, na imekuwa ni mjadala mkubwa kweli kweli katika mitandao ya kijamii maeneo mbalimbali ya nchi, na sisi tunao mjadala huu hapa, tutakuletea tafsiri ya kile ambacho kimeonekana kwenye ripoti hiyo katika muktadha wa kiuchumi, lakini muktadha wa huo huo wa demografia. Tunao wataalam hapa, Dr. John Msinde ambaye ni mtaalamu wa masuala ya demografia, taaluma inayohusika na idadi ya watu. Karibu sana daktari. Naam, huyu ni mwadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Taasisi ya Taaluma za Maendeleo. Hali kadhalika tunaye Dr. Walter Nguma, sema Dr. mtarajiwa
Inshallah.
ambaye ni mchambuzi wa kimataifa wa masuala ya uchumi. Karibu sana.
Asante sana Goodluck. Asante sana.
Kabla tujaendelea na wataalam hawa hapa studioni, tujikumbushe yaliyojiri wakati Rais Samia Suluhu Hassan anautangazia umma wa Tanzania ripoti hiyo ama kile ambacho kilipatikana kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi mwaka huu 2022 mwezi Agosti tarehe 23. Na miongoni mwa mambo ni hili hapa. Yapo mambo kadhaa ambayo yalijitokeza, lakini miongoni mwao ni hili hapa.
Mamlaka niliyopewa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ninawatangazia rasmi kuwa Tanzania, niseme nisiseme? Ninawatangazia rasmi kwamba Tanzania ina idadi ya watu wapatao 61,741,120.
Ni idadi ile ya jumla kwamba Tanzania bara pamoja na kule visiwani Zanzibar. Tanzania bara ikiwa ni takriban milioni 59, kule Zanzibar milioni 1.8. Na lingine ambalo ni muhimu pia katika ripoti hiyo ni hili hapa.
Kati ya hao watu milioni 59,851,347, milioni 59,851,357 wapo Tanzania bara na watu 1,889,773 wapo Tanzania Zanzibar.
Haya ni idadi hiyo kwa upande wa bara na visiwani, miongoni mwa mambo ambayo yalijitokeza. Lakini lingine katika ripoti hiyo ni hili hapa.
Kati ya watu milioni 61 741 laki 741 120 wanawake, wanawake oye! Idadi yetu wanawake ni milioni 31 laki 6, milioni 31 laki 6 na 87 990, sawa na asilimia 51. Tunaposema wanawake jeshi kubwa, wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake oye! Wanaume, wanaume mpo? Idadi ya wanaume wetu Tanzania, simba wetu Tanzania ni milioni 30 53,130, sawa na asilimia 49 ya watu wote.
Haya bwana, mambo ndivyo yalivyo. Tutakuletea kwa ukamilifu muda si mrefu mchanganuo wote jinsi ulivyo, mikoa vinara, lakini pia taarifa nyingine muhimu kuhusiana na ripoti ambayo imetolewa jana. Lakini kwa hii ya jumla, hebu tuzungumze kwanza na wataalamu hapa. Dokta, ongezeko kutoka milioni 44, tuseme takriban milioni 45 mpaka sasa milioni 61.7 katika kipindi hiki cha miaka 10. Tafsiri yake ni nini?
Ni ongezeko kubwa kwa sababu na kikubwa hapa sio idadi ya watu kama ilivyosemwa, asilimia tumeongezeka, tuko milioni 61.7. Kikubwa ni lile alichosema Rais, Mheshimiwa Rais kwamba ni ongezeko la asilimia 3.2. Maana yake ni kwamba ukuaji wa watu kwa wastani kwa mwaka ni asilimia 3.2.
Sio kwa miaka yote hii 10.
Ni katika kipindi cha miaka 10 kila mwaka. Kwa hiyo ni kwa wastani kila mwaka unaongezeka kwa asilimia hiyo 3.2. Sasa hii ina maana kubwa sana kwa sababu ni ongezeko kubwa sana la watu, ambalo swali kubwa ni kwamba je, uchumi wetu utaweza kustahimili ongezeko hili kubwa la watu? Kwa hiyo ni ongezeko ambalo ni kubwa sana na uchumi wetu inabidi ukue kwa kasi sana ili kuenda sambamba na ongezeko hili la watu.
Kwa nini unasema ni kubwa, Daktari?
Kwa sababu maana yake ni kwamba kawaida katika takwimu za watu ongezeko lote ambalo litazidi asilimia 2.5 ni ongezeko kubwa sana. Na kikubwa alichosema Mheshimiwa Rais, tumeona nini alichokiongea jana kwamba kwa mwaka 2000 na mpaka mwaka 2050 idadi yetu itakuwa milioni
Kwa Afrika.
Kwa Tanzania, amesema pia kwa Tanzania kwa mpaka mwaka 2050 itakuwa milioni 151 kwa sababu ile ongezeko la 3.2 ambayo ni kubwa.
Na Afrika itakuwa zaidi ya watu bilioni 2.
Sasa shida ni kwamba ongezeko la watu linatakiwa liende sambamba na kukua kwa uchumi. Na Nguma na wewe utanisaidia hapa kwamba kama ongezeko la watu ni asilimia 3.2 na uchumi wetu unakuwa kwa kipimo cha GDP kwa asilimia ngapi, Nguma?
Atazungumza katika mtazamo wa kiuchumi.
Kwa sasa hivi tunaenda kwenye asilimia 4.9.
4.9. Sasa kiuchumi wanasema kwamba kama watu wanaongezeka kwa asilimia 3.2, uchumi unatakiwa ukue kwa asilimia zaidi ya 7.5 ili kwenda sambamba na ile ongezeko la watu. Sasa kwa sasa hivi bado hatujafikia huko, ndio maana nasema ni italeta changamoto kwenye uchumi wetu.
Leo gazeti moja limeandika sensa 2022 fursa na changamoto.
Yeah.
Nitumie maneno hayo hayo kuuliza katika mtazamo wa kiuchumi. Fursa ni ipi kwenye uchumi, changamoto ni ipi?
Fursa zipo kwamba unapokuwa na ongezeko la watu maanake ni kwamba kwa wafanyabiashara wanasema kwamba demand imeongezeka. Kwamba ile purchasing power, ule ongezeko la watu wenye kununua, Wateja na nini vitu kama hivyo, ni fursa.
Wateja.
Lakini pia kwenye masuala ya investment, uwekezaji, kwamba wawekezaji wengi wanapenda kuwekeza sehemu ambayo kuna rasilimali watu wa kutosha. Yaani tunazungumzia kwamba sehemu ambayo unakuta kwamba kuna ongezeko kubwa la watu, watu wengi hupenda kuwekeza maeneo kama hayo kwa sababu wakiamini kwamba wana soko kubwa la kuweza kuuza bidhaa zao. Lakini changamoto zake ni kama alivyosema dokta kwamba kama ukiwa na ongezeko kubwa la watu, lakini ongezeko hili kubwa la watu likawa halina uwezo wa kiuchumi, hiyo ni hasara kubwa kwa nchi. Ni hasara kubwa kwa nchi na ni changamoto kubwa kwa sababu maanake ni kwamba una idadi kubwa ya watu ambao wanabidi kwa asilimia kubwa kutegemea zaidi serikali.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kwamba au una idadi kubwa ya watu lakini huna idadi, lakini hao watu ulionao sio wazalishaji. Matokeo yake hiyo ndio inayokuwa changamoto. Kama ulimkumbuka kamisa wa sensa
Anna Makinda.
Anna Makinda alisema kwamba idadi kubwa ya vijana wengi na hususan waliokwenda vyuo vikuu wako majumbani.
Wanakula chakula cha nyumbani.
Wanakula chakula cha nyumbani, bado wako kwa wazazi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Tuna kundi kubwa, japokuwa bado hatujaambiwa kwamba ni idadi ya watu ambao wameajiriwa na ambao hawajaajiriwa, bado hatujapewa hiyo, lakini inaonyesha kwamba tuna idadi kubwa ya kundi la watu ambao wangelipaswa kuwa wazalishaji hivi sasa hawazalishi.
Ndio.
Matokeo yake kwamba hiyo ndio changamoto ambayo inakuwepo, kwamba una watu wengi lakini hao watu wengi wanalisaidia nini taifa? Ndio unakwenda na ile aliyosemaga rais wa Marekani John Kennedy kwamba usiulize Marekani itakufanyia nini, wewe jiulize unaifanyia nini Marekani. Kwa hiyo tuna kundi kubwa la watu ambao hakuna kitu ambacho wanalifanyia Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo unakuta kwamba tuko nayo kwa hivi sasa.
Sawa sawa, mmegusia swala la uwiano hapo. Tuna watu wangapi, lakini rasilimali na fursa za ukuaji wa uchumi na vitu kama hivyo, lakini kuna vitu vingine muhimu sana ambavyo vinaweza kutupa picha kwamba sasa uwiano huu unakuwaje, na hebu tuangalie ukamilifu sasa wa yale mambo muhimu ambayo yamejitokeza. Idadi ya Watanzania ni milioni 61,741,120 kama inavyoonekana hapo, wanawake wakiwa ni asilimia 51, wanaume asilimia 49. Lakini tukiachana na hiyo, tuangalie hapa idadi ya watu Tanzania bara ni milioni 59,851,347 na kule Zanzibar ni milioni 1,889,773, wengi wakiwa wako pale mjini Magharibi, ndio sehemu ambayo kuna watu wengi zaidi. Haya, tuangalie lingine. Dar es Salaam ni kinara wa idadi ya watu na hili lilitarajiwa kawaida. Milioni 5,383,728. Mwanza ndio inafuatia ikiwa na watu milioni 369,696,872. Na kule Zanzibar mjini Magharibi kama nilivyokuambia, watu 893,169 ndio ambao wanapatikana kule. Ni zaidi ya asilimia 40 ya watu wa Zanzibar wanaishi kule mjini Magharibi. Kaskazini Pemba wako 272,091. Lakini pia tuangalie sasa kuhusiana na huduma za afya. Tunazo zahanati 7889, vituo vya afya tunavyo 1490, hospitali 688. Yaani watu milioni 61 tunahudumiwa na hospitali 688. Na jumla ya shule tulizonazo, shule za msingi ni 19,769 na shule za sekondari ni 5857. Jumla ya majengo sasa tunakoishi Tanzania bara tuna majengo 13,907,951 na Zanzibar tuna majengo 440,421. Haya bwana, tumeona ikiwemo pale unapoishi pia imehesabiwa hapo.
Imehesabiwa. Yaani ukiangalia hapo majengo ni kwamba takriban milioni 14. Sasa unajiuliza wako watu milioni 61.
Watu milioni 61.
Sasa ni Watanzania wangapi wanamiliki nyumba? Yaani unaweza ukapiga tu hesabu za haraka haraka kwamba Watanzania ni mpaka na haya maofisi na nini mpaka hapa Azam pamejumlishwa.
Sasa na majengo haya maanake majengo tunajumuisha kila kitu ndio.
Kwa hiyo sasa unaweza ukapata picha kamili kwamba ni Watanzania wangapi ambao wanamiliki majengo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa idadi ya watu milioni 61, tuseme kuna na watoto humo, lakini ukija ukiangalia unagundua kwamba Watanzania wanaomiliki nyumba ni wachache. Ni wachache. Kwa hiyo hapo maana yake ni kwamba inasaidia sasa hata serikali kuiongoza serikali katika kufanya maamuzi yake, hasa kwa mfano kwenye masuala ya kodi za majengo na nini.
Ndio ndio.
Maana yake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa Watanzania wengi tumepanga. Yani hatuna nyumba ambazo tumeshazijenga.
Hatumiliki nyumba.
Kwa hiyo hata serikali ikisema kwamba sasa tunatengeneza kodi za majengo, lazima iangalie namna gani itatengeneza kodi ambayo itakuwa rafiki, kwa sababu ikiwa ni kubwa kwa yule mmiliki wa nyumba, matokeo yake ni kwamba mzigo unaenda kuwa kwa yule mpangaji.
Ndio ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mambo ambayo serikali, lakini pia ni wakati wa serikali kuweza pia kuona kwamba ni namna gani ambavyo sasa wanaweza wakaenda katika ile kujenga zile nyumba tunasema affordable houses. Nyumba ambazo watu kama zile walizotengeneza kule Magomeni, nadhani Magomeni pale.
Ndio ndio.
Yes, kama zile zikitengenezwa kama zile quarters kama zile.
Magomeni quarters zile.
Kwa hiyo zinaweza zikawa na msaada mkubwa sana kwa wananchi, hasa katika majiji ambayo yanakuwa kwa kasi kubwa ya watu.
Naam naam. Daktari, nadhani umepata picha sasa hiyo. Idadi ya watu, idadi ya majengo, uwiano ule wa wanawake na wanaume Zanzibar huku.
Yeah, sure. Wanawake, wanaume.
Hii inakupa picha gani sasa ukijaribu kuangalia huo mtiririko, hasa unavyozungumzia swala la Uwiano. Unajua kwenye taaluma za demografia kuna picha unaipata hapo kwamba kwa nini Dar es Salaam wako wengi, kwa nini huku wako wachache, kwa nini watu wanaonekana kukaa sehemu moja zaidi na vitu kama hivyo. Karibu sana.
Sawa, nashukuru. Kuna mambo mawili. La kwanza, uwiano wa watu ni kwa wanaume wako milioni 49 na wanawake ni milioni
Wanaume wako milioni asilimia 49, wanawake asilimia 51.
ni asilimia. Sorry, hiyo ni asilimia. Wanaume ni asilimia 49 na wanawake ni asilimia 51. Sasa maana hiyo inategemewa kwa nchi yote ile, inategemewa idadi ya wanaume iwe ndogo kuliko idadi ya wanawake, ukiacha nchi chache kama China labda na India, lakini hiko ni kitu ambacho kinasikia kwa sababu katika watoto wengi wa kiume wanakufa katika umri mdogo, na ndio maana matokeo yake unakuta idadi ya wanawake inakuwa kubwa kuliko idadi ya wanaume. La pili ni kuhusu takwimu ambazo amezitaja Mheshimiwa Rais jana kwamba Dar es Salaam ina watu milioni 5.3, ni mkoa ambao unaongoza kwa, na hiyo pia inategemea kwa sababu ni mji mkubwa na unakuwa kwa kasi, na wingi huo wa watu unatokana na uhamiaji. Maana kwamba Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam wanazaa sana, ni kwa sababu Dar es Salaam ni eneo ambalo linavuta watu wengi kuja hapa mjini. Kingine ni kama ambavyo mjini Magharibi pia ina watu wengi kuliko maeneo mengine kwa sababu ya uhamaji wa watu. Lakini kikubwa ambacho tunatakiwa tukifikirie katika mipango ya baadaye ni kujua sasa namna gani tunaweza kuwa na rasilimali ambazo zitatosheleza idadi hiyo kubwa ya watu. Kwa mfano, tunatakiwa tujenge shule kwa ajili ya watoto.
Ndio.
Na kawaida katika hizi takwimu za watu mara nyingi wanaongezeka ni watoto. Kama tuko watu milioni 61, idadi kubwa ya hapo ni watoto. Inategemewa iwe hivyo. Nadhani asilimia itakuwa hivyo chini ya miaka 15.
Na ndivyo ilivyo.
Sasa watoto watatakiwa kwenda shule wengine miaka 5 ijayo.
Ndio.
Kwa kufikiria kwamba sasa tujenge shule ngapi za sekondari za msingi ambazo zitaweza kuchukua idadi hiyo kubwa ya watoto ambao itazaliwa katika ambao watatakiwa kwenda shule katika miaka 5 ijayo. Kwa hiyo pia hiyo ndio faida kubwa ya kuwa na hizi takwimu. Inatuwezesha sisi kujua watoto wangapi watatakiwa kwenda shule katika kipindi fulani. Kwa hiyo kuandaa sasa rasilimali na pia kujua mgawanyo wa rasilimali kulingana na maeneo. Maana tukijua kwamba katika watu hawa lakini kuna mkoa mmoja ambao una watu wengi zaidi, tutajua kwamba tupeleke huduma nyingi katika eneo hilo. Lakini la mwisho la kuongezea tu ni kwamba ambacho sasa hiyo ni kwa upande wa changamoto. Ni kama nilivyosema mwanzo kwamba idadi ya ongezeko la asilimia 3.2 ni ongezeko kubwa sana. Sasa nini kifanyike? Inabidi kuwa na sera ambazo zitasaidia kupunguza ukuaji, kwa sababu hautaenda sambamba na ukuaji wa uchumi wetu. Hiyo ni changamoto ambayo tutaipata.
Kwa nini tusiwe na sera za kukuza uchumi ambao utaenda sambamba na huu ukuaji?
Ni ngumu zaidi kwa sababu tunaangalia, kwa sababu na unajua watu wanaongezeka, rasilimali yaongezeke.
Ndio.
Natoa tu mfano mmoja hapa. Kwa mfano sasa hivi tuna shida ya maji Dar es Salaam. Sababu moja ya shida ya maji ni ukame. Hiyo ni kitu ambacho hatuwezi kukizuia. Lakini sababu nyingine ni kwamba idadi yetu imekuwa nyingi sana. Kwa hiyo ile rasilimali haitoshi. Na hatutategemea kwamba katika miaka ijayo vyanzo vya maji vitaongezeka, kutakuwa na mito zaidi. Mito haitaongezeka. Eneo la kulima halitaongezeka, ila watu wataongezeka. Sasa watu wote wataweza kulima wapi? Kwa hiyo utatuzi hapa ni kuwa na sera ambazo zitasaidia, sera ambazo zinahusika na afya ya uzazi na uzazi wa mpango, ili kupunguza ili ongezeko lisiwe kubwa likaweka uchumi wetu katika mazingira ambayo hayatakuwa na nini.
Katika hali hiyo baada ya kuona uwiano hapo hapo kwenye uwiano rasilimali na idadi ya watu na vitu tulivyonavyo kwa maana ya kwenye huduma za afya, huduma nyingine za jamii kama elimu, miundombinu na kadhalika, unaona kwamba kuna vinatali vinaendana, vinaweza kubebana kwamba idadi ya watu tulionayo na hizi rasilimali muhimu bado tuko katika mazingira mazuri kwenye uchumi.
Ukiangalia kwa namna hiyo good luck, huwezi ukaona kama vile vinakwendana. Idadi ya watu na hizi huduma kwa mfano za kijamii unaona kabisa kwamba vinakinzana kwa sababu unaona kwamba idadi inakuwa ni ndogo zaidi.
Ndio, ndio.
Ukija kuangalia kwa mfano, angalia kwa mfano hizo takwimu za shule za sekondari na primary. Ukiangalia unaona tuna idadi kubwa ya shule za primary, lakini tuna idadi ndogo ya shule za sekondari. Unapata picha kwamba basi Watanzania wengi wanaishia kwenye shule wanapata tu elimu ya msingi darasa la 7, wengi hawaendelei na shule za sekondari.
Darasa la 7.
Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba kwa namna hiyo bado kuna kazi kubwa ya kufanya ili Watanzania wengi waweze wakapata elimu ya sekondari, kwa sababu kama una jumla ya shule tuseme pale unaona kuna shule kama 19,000 na lakini ukija kuangalia shule za sekondari ni 5,000 na unaweza kuona hilo pengo. Kwa hiyo maana kwamba wanaomaliza shule za msingi kwenye hizo shule 19,000 na hawawezi wakaenea kwenye shule 5,000 na kwa hiyo unaweza kuona kwamba na hapo ukija kuangalia pia utakuja kugundua pia jambo kwamba kuna kwenye hizo shule kuna form 5 na form 6.
Sekondari.
Ndio.
Kwa hiyo ukija kuangalia tukisema tuchambue kwenye zile shule zenye form 5 na form 6 na zenyewe tutakuta ni chini zaidi. Kwa hiyo utaona kwamba viwango vya Watanzania ambao wanapata elimu hii ya sekondari bado ni idadi ndogo sana. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya ya kuweza kuhakikisha kwamba idadi hii ya shule za sekondari inakwenda sawia na idadi ya shule idadi ya shule za primary inakwenda sawia na idadi ya shule za sekondari. Na hiyo ndio itakayosaidia Watanzania wengi kuweza kupata nafasi ya kwenda kwenye vyuo vingine kama ni kwenye VETA au kwenye vyuo vikuu na mambo mengine, kwa sababu ndio mtaala wetu unakopita huko. Lakini pia ukija kuangalia hizi shule lazima tupate kuja kufahamu kwamba ni idadi ngapi ya shule ambazo zinapatikanika vijijini na idadi ya shule ngapi ambazo zinapatikana mjini. Kwa mantiki hiyo inaweza ikasaidia sasa zile taasisi ambazo zisizokuwa za kiserikali na serikali pia kuweza kufahamu ni wapi waweke nguvu zaidi katika kupeleka huduma hiyo ya msingi katika jamii.
Ndio.
Lakini pia umeweza kuona kwenye masuala ya huduma za afya.
Ndio.
Umeweza kuona kwa mfano pale tuna hospitali 688 kama sikosei. Sasa ukiona idadi ya hizo hospitali na idadi ya Watanzania bado unaweza kuona kwamba idadi hiyo bado ni ndogo. Na ukija ukitizama utakuja kugundua kwamba hizo hospitali nyingi zipo zaidi kwenye maeneo ya mijini kuliko vijijini.
Ndio, ndio.
Lakini pia ukiangalia vituo hivi vya afya unaweza kuona kwamba pengine zinaweza vikawa ni vituo ambavyo vingi utagundua kwamba ni vituo ambavyo ni vingi sio vya kiserikali. Unagundua kwamba ni vya sekta binafsi. Kwa mfano kwenye unakuta ni vya makanisa, ni NGO au za serikali unakuta ni chache. Kwa hiyo unaona kwamba kama tunakuwa na ongezeko kubwa namna hii la watu, maana yake ni kwamba ni lazima tuboreshe hizi huduma za kijamii hususan kwenye masuala ya kiafya. Umeweza kuona kama hapa karibuni kulitokea na issue ya COVID-19. Ni vituo ni hospitali chache ziliweza kuhandle ile issue. Waliweza kushughulika kufanya vipimo na vitu kama hivyo, lakini tuliona kwamba watu wengi walioko vijijini ndio wenye hatari kubwa zaidi, kwa sababu ya kwamba huduma za kiafya bado hazijawa nzuri. Kwa hiyo idadi in terms of number, tukizungumzia katika masuala ya kinamba bado ni ndogo, lakini pia hiyo inawezekana kwamba bado hiyo huduma yenyewe ambayo ipo huko bado haijawa ni ile ya kutosheleza. Kwa hiyo kwa takwimu hizi sasa tunapata picha kamili kwamba serikali sasa inaweza kuona kwamba ni wapi waweke nguvu zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba huduma hizi za msingi za kijamii zinapatikanika kwa urahisi na kwa uhakika zaidi.
Sawa sawia na tumeona pia wastani wa umri ukiwa ni miaka 18 hapa, lakini katika idadi hii kama tulivyosema pale mwanzo, idadi kubwa ni watoto.
Watoto.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona nguvu kazi iko. Hii tafsiri yake ni nini, daktari?
Tafsiri yake ni kwamba na atanisaidia ndugu yangu kwenye mambo ya uchumi. Ni kitu kinaita idadi ya watu ambao ni tegemezi. Mara nyingi, ingawa hiyo takwimu bado haijatolewa na ofisi baadaye, hizo taarifa zitatolewa baadaye, lakini tunajua kwamba uelekeo utakuwaje. Kwa ongezeko hili la watu tunategemea asilimia angalau kati ya 44 na 45 wawe ni watoto chini ya miaka 15. Tunategemea itakuwa hivyo.
Sababu wengi watakuwa wamezaliwa hapa 2013 hapa kuendelea hivi mbele.
Sasa manake ni kwamba Tutakuwa na idadi kubwa sana ya watu ambao ni tegemezi, lakini hatuna idadi ya kutosha ya watu ambao ni wafanyakazi, wale ambao katika umri wa kufanya kazi na kuzalisha. Sasa katika uchumi si picha nzuri sana. Tunategemea watu wengi wawe ni wale ambao ni wafanyakazi. Kama watu wengi ni tegemezi, wataleta shida kwenye ukuaji wa uchumi, kwa sababu hawazalishi, ni watoto. Na hiyo ndio sifa ya nchi ambazo zinakuwa kwa kasi, zina ukuaji kasi wa watu kama Tanzania. Ukuaji wetu ni asilimia 3.2, ambao ni ukuaji kama nilivyosema mwanzo, ni ukuaji mkubwa. Kwa hiyo ndio madhara yake kwenye uchumi yatakuwa ni hayo.
Kwa unadhani Walter, nadhani hii ni tishio kwenye uchumi kwamba ukasi hii ukuaji?
Nakumbuka kuna kipindi fulani hivi Dr. John Pombe Magufuli hayati alifungulia
Inawezekana katika kipindi hicho ndio watu wakarespond
kama nakumbuka hata Mheshimiwa Rais alikwenda ilikuwa ni Geita kama sikosei, akasema kwamba kuna kituo watoto wanazaliwa takriban kwa mwezi.
3,000. 3,000.
Yes. Kwa hiyo unaweza kuona anachokisema daktari sahihi kwamba tunakuwa na idadi kubwa ya watu, lakini idadi kubwa hii ya watu je, inakwenda sawia na au watu je wanazalisha?
Wanazalisha.
Kwa sababu tunasema kwamba wakati mwingine
Mpaka rais sasa akamwambia jamani, doze doze.
Rais ilibidi aseme sasa jamani, hebu kidogo hii spidi punguzeni kidogo.
Taratibu jamani.
Kwa hiyo wakati mwingine wanasema kwamba ukiona kuna kuwa na ongezeko kubwa la watu kwa wakati mmoja, basi wakati mwingine lazima utilie shaka masuala mazima ya kiuchumi, kwa sababu wanasema kwamba huwezi kwenda nchi zilizoendelea ukakuta kuna spidi kubwa
Ndio.
Yeah, sure.
ya ukuaji wa watu kwa asilimia hizo za 3.2 kwa mwaka.
Nukta mbili ya.
Yani hiyo ni ngumu sana. Huwezi kwenda nchi kama Canada au Finland au wapi ukakutana na idadi kubwa hiyo ya watu.
UK.
Kwa hiyo hii inatoa picha kabisa kwamba Tanzania bado tuna idadi kubwa ya watu wengi ambao hali zao za kiuchumi pia sio njema. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya sana katika kuweza kuona kwamba ni namna gani sasa tunaweza tukaunganisha rasilimali watu na masuala mazima ya kiuchumi, kwamba hawa watu tulionao ni namna gani sasa tunaweza tukawalinki moja kwa moja na shughuli za kiuchumi au katika masuala mazima ya uzalishaji. Kwa sababu tunasema kwamba kama ukiwa responsible, ukiwa ni mtu ambaye unasimamia yale majukumu yako, ni rahisi sana kuweza kujua kwamba ni kwa kiwango gani au ninahitaji kuwa na watoto kiasi gani.
Gani, yeah.
Lakini ukiwa kwamba ni mtu ambaye upo tu nyumbani hufanyi chochote zaidi, unamwona tu mama yuko pale na nini, ndio maana unaweza kuta kwamba
Naam. Walter, kabla hujaendelea nikukatishe kidogo hapo, niwe radhi nikukatishe kidogo hapa. Tuna kuletea tukio ambalo linaendelea hivi sasa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anafungua kongamano la kitaifa la nishati safi ya kupikia, kongamano ambalo linafanyika katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa wa Julius Nyerere, ikiwa amepatana hapo na Waziri wa Nishati January Makamba, na sasa anatembelea mabanda mbalimbali ambayo yako hapo. Labda tu fuatilie kidogo hapo, lakini baadaye kidogo tutakuletea matangazo haya ambayo yatakuwa yanaendelea moja kwa moja kutoka katika ukumbi huo.
Tumekuandalia baadhi ya bidhaa ambazo unategemea kuzisupport, tutakupatia. Kuna induction cooker ambao ni la umeme, lina save power kwa karibu nusu, lakini pia 95% ya umeme unaotumika ndio hilo. Lakini pia kuna pressure cooker. Pressure cooker nyingi ambazo tumezizoea nyuma ilikuwa ni kupikia tu wali, hii unaweza ukasongea mpaka ugali. Kwa hiyo ina fit sana purpose za vijijini. Na tumekupatia fulana Mheshimiwa Erea.
Maendeleo, lakini mnatufanya tunakuwa wavivu. Mnafanya wasichana wetu sasa wanakuwa wavivu.
Sasa lakini anasonga Mheshimiwa.
Lakini hii nimeipenda hii hapa. Mkizungumza majiko banifu ya aina hii na yakizalishwa wingi, sio vile vya udongo vile vyenye sijui unatia vipande viwili vya kuni.
Tunafanya Mheshimiwa, labda product nyingine wanafanya ndugu zetu wa STAMICO ambao tutashirikiana nao. Ile ni makaa ya mawe, lakini yametengenezwa kwa ajili ya kutumika kwenye majiko ya kawaida. Hayatoi moshi, zile gesi zote ambazo ni ya utafiti.
Mshirikiane vizuri. Hii mimi nimeipenda sana kwa sababu inakwenda na akitumia pisi zake 4 kamaliza.
Sawa Mheshimiwa. Sawa Mheshimiwa. Kabisa.
Matangazo hayo kuwa na mushkil kidogo, lakini mambo yatakaa sawa na tutakuletea moja kwa moja kutoka katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere ambao unapatikana Posta hapa Dar es Salaam, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafungua kongamano la kitaifa la nishati safi ya kupikia. Mjadala mkubwa huu. Inakadiriwa kwamba zaidi ya asilimia 70 ya Watanzania hawatumii nishati safi ya kupikia na hivyo kusababisha changamoto mbalimbali ikiwemo za kiafya na za kimazingira. Tutayaona hayo baadaye. Tuendelee hapa na mjadala ambao tumekuwa nao hapa kuhusiana na tathmini ya sensa ya watu na makazi mwaka 2022. Walter Nguma, mtaalamu wa masuala ya uchumi, alikuwa anazungumza.
Ni kuona wakati Mheshimiwa Rais anaangalia ile jiko linalosonga ugali ukawa uko makini sana. Nikasema ile litakuchelewesha kuoa.
Nataka nimnunulie mama. Tuendelee.
Asante sana. Kwa hiyo kuna hiyo kazi kubwa ya kuweza kuunganisha idadi hii ya watu pamoja na masuala mazima ya kiuchumi, kwa sababu mimi huwa sio muumini sana wa kutunga sana sera.
Ndio.
Sera mimi naamini Tanzania tuna sera nyingi nzuri sana, lakini kazi kubwa tulionayo ni utekelezaji.
Utekelezaji.
Yaani tukiamua kuzisimamia zile sera kwenye makaratasi tuko vizuri.
Kwa kwenye makaratasi tuko vizuri.
Tena zina unajua mambo mengi yako Google hapo. Kwa hiyo watu wanaangalia Marekani wana sera gani nzuri, anadokoa. England kuna sera gani nzuri, anadokoa. Kwa hiyo unakuta kwamba kila unachokisema atakwambia iko kwenye sera yetu ya mwaka 2019.
Ipo kwenye sera.
Kwa hiyo ipo. Kwa hiyo issue sio kuwa na sera, issue ni kusimamia.
Ndio.
Kwa hiyo kama tukiweza kusimamia vizuri sera zetu, basi tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuona namna gani ambavyo tunaweza tukasaidia kundi kubwa hili la watu, kwa sababu kama alivyosema dokta kwamba idadi hii ya watu kwa mwaka basi inabidi uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 7.5. Uchumi wetu ulikuwa unakuwa kwa asilimia 6.9 kabla ya COVID-19.
Yeah, miaka 7 iliyopita.
Sasa baada ya COVID-19 uchumi wetu ukashuka.
Kashuka.
Kwa hiyo uchumi ukashuka mpaka kwenye asilimia 4.5. Sasa hivi tunakuwa mpaka kwenye asilimia 4.9. Sasa unaweza kuona bado uchumi wetu unajua kubusti mpaka tuje kufika tena kwenye asilimia 7 inabidi kazi kubwa sana ifanyike.
Yeah, kazi kubwa zaidi itafanyika.
Kwa hiyo hivi sasa inabidi sasa kuweza kuona namna gani kwamba hatui na kundi kubwa la Watanzania ambao hawazalishi, bali tuwe na kundi kubwa la Watanzania ambao wanazalisha, ili kuweza angalau sasa hata hili swala la spidi hii ya ongezeko la watu likaweza kupungua.
Na kwa hakika. Naam, dokta.
Kingine cha kuongezea ni tafsiri ya hotuba ya Mheshimiwa Rais jana katika ripoti ya anasema ni ripoti ya mwanzo, kwa sababu anasema taarifa za mwanzo.
Yes, yeah, mwanzo.
Kuwa na idadi ile ya watu na kuwa na ongezeko lile, tafsiri yake nyingine ni kwamba tumeboresha huduma za afya. Maana yake ni kwamba idadi ya watu wana vifo vimepungua. Kwa mfano vifo vya watoto wadogo ambavyo vilikuwa vingi sana miaka 20 30 iliyopita vimepungua sana. Kwa hiyo kama vifo vimepungua, idadi ya watu inaongezeka. Kwa sababu idadi ya watu kuongezeka kunatokana na vitu vitatu: kufa, kuzaa na kuhama. Kama tofauti ya wanaozaliwa na wanaokufa
Yaani maana watu hawafi sana.
maana ni kwamba watu vifo vimepungua, hasa vya watoto wa miaka chini ya miaka 5 na chini ya mwaka 1.
Vimepungua.
Kwa sababu vile ndio vinachangia katika kuwa na idadi kubwa ya watu wanaofariki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tafsiri ni kwamba huduma zetu za afya zimeboreshwa, zimeboreka kwa sababu tumepunguza hivyo vifo. Na ndio maana watu wameongezeka, wamekuwa wengi vile vile.
Moja ya vitu ambavyo
Idadi ya uzazi, lakini wakati sawa idadi ya uzazi haijapungua kiasi cha kutosha. Imebaki almost
daktari, moja ya vitu ambavyo vimekuwa na mjadala mkubwa na wakati mwingine watu wakijaribu kuliweka katika hali ya utani na nini, wakipiga hesabu zao hapa na pale, ni kuhusiana na wanaume na wanawake.
na wanawake.
Hivi sijui kama umeona ule utani mwingine anasema kwamba Zanzibar wako milioni 1.8, alafu wana rais, alafu Dar es Salaam ina idadi ya watu milioni 5.3, alafu hawana rais, wakasema kuna kitu hakiko sawa.
Na nane. Milioni 5.3.
Ni watu ambao hawajaelewa tu mambo ya muungano.
Hawaelewi mambo ya actually ni utani tu wa kwenye mitandao.
Sawa sawa. Lakini katika hilo hilo nilikuwa najaribu kuuliza kuhusiana na idadi ya wanaume na wanawake na ukijaribu kuangalia katika maeneo mengi, useme tu duniani, hivi nyie ni wataalamu wa masuala haya idadi ya watu, ni kwa nini sisi tunakuwa wachache kuliko wanawake?
Wanawake na wanawake. Yeah, sawa. Sawa. Okay, sawa sawa, ni swali zuri. Ni sababu mbili. Kwenye kuzaliwa kwenye nchi yote ile, wanaozaliwa wengi ni wa kiume. Watoto wengi wa kiume wanazaliwa kuliko watoto wanawake. Kwenye uzazi wanaozaliwa ni wanaume kuliko wanawake.
Watoto wengi wa kiume wanakufa, watoto wengi wa kiume wanakufa kabla ya kufika umri wa miaka 5.
Sasa nini kinatokea?
Ukiangalia idadi ya vifo vya watoto kati ya mwaka mmoja mpaka miaka 5 au mwaka mmoja na sifuri, watoto wengi wa kiume wanakufa kuliko wanawake.
Ndio.
Sasa kwa nini watoto wengi wa kiume wanakufa? Nadhani sababu sasa labda za kibiolojia. Wengine wanasema kwamba wanazaliwa wakiwa na kinga ndogo zaidi kuliko watoto wa kike. Lakini hata tukiendelea katika umri wa mkubwa zaidi, vifo tunategemea wanaume wawe na uwezekano mkubwa wa kufariki kuliko wanawake. Na ndio maana hata umri wa kuishi unatofautiana kati ya wanawake na wanaume. Kawaida wanaume wanaishi miaka michache kuliko wanawake. Hata ukiangalia kile kipimo wanasema cha life expectancy, kawaida kwa wanaume ni umri mdogo zaidi kuliko wanawake. Na kingine ni unajua wanaume wanafanya kazi katika mazingira tofauti tofauti ambayo yanahatarisha pia nini ustawi wao.
Ustawi wao na kuendelea kuishi.
Kwa hiyo tunategemea kwa nchi yote ile idadi ya wanawake iwe ni kubwa kuliko idadi ya wanaume. Lakini sio nchi zote. Kwa mfano nchi kama China, China ni tofauti. China kule wanaume ni wengi kuliko wanawake kwa sababu ya sera yao ya kuwa na ambayo ilikuwa muda mrefu, sasa hivi haipo tena, ya kuwa na mtoto mmoja kwa kinani.
Wanaume ni wengi kuliko wanawake.
Na hata India pia. India idadi ya wanaume ni kubwa kuliko idadi ya wanawake. Kwa hiyo ni nchi chache zinazo, lakini nchi nyingi zinakuwa zinategemea ziwe na nini.
Na asante sana kwa kutufafanulia hilo. Hili la idadi kubwa ya watu na uchumi. Tuna mataifa ambayo yana idadi kubwa ya watu lakini ni mataifa ambayo yameendelea.
Sawa.
Kwa mfano kama China ulioitaja, moja ya mataifa vinara.
Yep, kabisa.
Lakini walikuwa kwa kasi wakati fulani, baadaye wakawa na udhibiti, mambo yakawa hivyo. Tunawezaje kuwa na hili ongezeko la watu ambalo ni kwa kasi kweli kweli, lakini wakati huo huo tukawa na uchumi, ukuaji wa uchumi ambao ni mkubwa? Walter Nguma.
Good luck hapo ni nchi kubadilika kweli kweli, kwa sababu unajua China ilikuwa ni maskini.
Yeah, sure.
China ilikuwa ni maskini. Walikuwa na ndio maana yes,
Wanasema walikuwa ni kama sisi miaka ya 60.
Miaka ya 60 na mwanzo wa 70.
yeah, walikuwa ni nchi maskini, lakini wao wenyewe kama na serikali yao waliamua kubadilika, wakaamua kusimamia sera zao, wakaamua kuja na mambo ambayo wakaja na ile China ambayo wanataka kuiona kwenye masuala ya kiuchumi, na ndio ambayo imepelekea China kuwa hapo ilipo hivi sasa, kwa sababu ukija kuangalia kwa mfano kule China waliamua kuondokana na unajua walianza mabadiliko kuanzia kwenye masuala mazima ya kiuongozi.
Yeah, sure.
Wakaamua kuondokana na ile kwamba anataka kushika nafasi mtoto wa shangazi, sijui wa mjomba, sijui wa nini. Wakaamua kutafuta watu ambao wana, yani ni vile vichwa kwamba hawa wanaweza wakasimamia masuala mazima ya maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo na ukija kuangalia wakaamua kuwekeza na waliwekeza kweli kweli. China wanatumia zaidi ya yuan trilioni 2.3 katika masuala tu ya science.
Ndio.
Yani kwenye masuala ya tafiti pamoja na science kila mwaka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wao waliamua kujizatiti kwa dhati kabisa, wakasema kwamba sisi tunataka kuona mabadiliko. Hivi karibuni tuliona China imeondokana na umaskini, vile vijiji milioni 1 viliamua kuondokana na umaskini kabisa. Ni kwa sababu kwamba serikali iliamua kuona kwamba sio tu kwa kuangalia maendeleo ya mijini, wakaenda mpaka vijijini. Na ndio maana unakuta kwamba hata viwanda vingine vya China haviko mijini, viko vijijini kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ni sisi wenyewe kuweza kuona kwamba ni namna gani ambavyo tunaifungua nchi yetu, ni namna gani ambavyo tunazitumia rasilimali zetu, ni namna gani ambavyo tunatumia kuanzia rasilimali watu. Hapo ndiko kasheshe iliko, kwamba watu ambao wako katika mfumo, je, wanao uwezo wa kuweza kulisaidia taifa kutransform, kuondokana na hali na kuondoka hapa tulipo tukaenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tu kukubali mabadiliko na tukayasimamia mabadiliko hayo.
Yeah, nataka nichangie alichoongea Nguma.
Naam, daktari.
Unajua China ina watu ni nchi yenye watu wengi kuliko wote. Lakini tukumbuke kabisa kwamba katika ukuaji wao wa uchumi wamezingatia ongezeko la watu.
Yes. Yeah.
Kwa mfano, mwaka 1979 China iliweka sera ya kuwa na mtoto, kila mtu alitakiwa azae mtoto mmoja. Mwaka 1979. Sasa tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba je, kama China mwaka 1979 isingekuwa na sera hiyo, ingeacha watu wazae, sasa hivi tusingekuwa tunaongea China ambavyo ilivyo.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Na ni nchi ambayo haikui kwa kasi, kwa sababu ukuaji wakati sisi tunakuwa kwa asilimia 3.2, China inakuwa kwa chini ya asilimia 1. Angalia tofauti hapo. Kwa hiyo kikubwa sio idadi ya watu ambayo ipo wakati huu, kikubwa ni kile kiasi ambacho watu wanaongezeka.
Yeah.
Kwa sababu ndio maana tunasema kwamba mipango yote ya uchumi lazima izingatie idadi, watu walivyo. Kwa hiyo
Sawa sawa daktari. Na kabla ya kumalizia mjadala wetu nikukumbushe tena kwamba tukio lingine ambalo linaendelea hivi sasa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan afungua kongamano la nishati safi, kongamano la kitaifa la nishati safi ya kupikia ambalo linafanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere ambao uko hapa Dar es Salaam, na hapo anaonyeshwa nishati mbalimbali safi za kupikia. Hebu tufuatilie kidogo nini kinaendelea.
Na hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu analipa taratibu kwa uwezo wake ili aweze kupata nishati hii safi ya gesi. Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu na tunaomba tukukabidhi zawadi ndogo kutoka Taifa Gas.
Asante, nawashukuru. Kipi? Haya.
Naam, na Rais Samia Suluhu Hassan huyo akiwa ameambatana na Waziri wa Nishati January Makamba akionyeshwa njia mbalimbali hizo na mifumo mbalimbali ambayo inatumika kwa ajili ya nishati safi ya kupikia na mifano ile pia ya nishati zenyewe ikiwa imeonyeshwa hapo, na baadaye pia atakuwa na mkutano, matangazo ambayo yatakujia moja kwa moja kutoka hapo katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere JNICC hapa Dar es Salaam. Tutakuletea matangazo hayo kwa kina hapo muda mfupi tu kutoka sasa. Tumalizie mjadala ambao tumekuwa nao hapa kuhusiana na tathmini ya sensa ya watu na makazi. Kabla ya kukurejesha hapo, naona pata maelekezo ya kile ambacho kinaendelea katika eneo husika na Waziri wa Nishati January Makamba akiwa ameambatana na Rais Samia Suluhu Hassan.
Huyu ni binti anaitwa Julia na yuko na hao vijana hapo wanatengeneza sukari guru kwa kutumia teknolojia inaonyesha. Na huyu mama pia utamuona ndani.
Naam, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika shughuli hiyo ya ufunguzi wa kongamano la kitaifa kuhusu nishati safi ya kupikia. Tumalizie mjadala ambao tumekuwa nao hapa. Nini sasa tathmini yako ya jumla ya ripoti hii ya mwaka 2022, daktari?
kama alivyosema Nguma mwanzo kwamba kuna changamoto na fursa.
Ndio.
Ile ongezeko. Kila kitu kina changamoto na fursa. Fursa ni kwamba
Lakini vipi ukipima kwenye uwiano, ni ipi inakuwa?
changamoto ni nyingi. Kwa kinacho ni kwangu mimi cha muhimu ni ile asilimia 3.2, sio hii milioni.
Kwa hiyo umetuambia kitaalam inatakiwa ongezeko lisizidi asilimia 2.5 eh?
Yaani ongezeko lote ambalo litazidi asilimia 2.5 linahesabika kama ni ongezeko kubwa la watu.
Kubwa.
Tunategemea tusifike huko, lakini kwa nchi nyingi za Afrika hiyo ndo ongezeko linatokea la asilimia hiyo. Kwa hiyo naona kwangu naona changamoto za kukua huku ni nyingi kuliko fursa. Kwa sababu ili tuwe na fursa inabidi kuwe na uzalishaji mkubwa, kuwe na ajira, kwa sababu kuwe na ajira watu wengi wapate ajira. Sasa tunaenda kwenye njia nzuri ya kuelekea huko, lakini spidi yetu ya kukua kwa uchumi sio kubwa kama ambavyo spidi ya kuongezeka kwa watu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni
Sasa upo pale ulikokuwa unazungumzia sababu za wanawake kuwa wengi kuliko wanaume, kuna mtu mmoja akasema kwamba wanawake nao pia wako katika mazingira hatarishi, hasa wanapokuwa katika zoezi lile la kujifungua na nini,
yeah, lakini vifo vya wanawake kutokana na uzazi vimepungua sana na vinazidi kupungua. Kwa hiyo uboreshaji wa huduma ya afya kwa sasa hivi.
kutokana na huduma za afya kuimarika. Walter, karibu hitimishe hoja yetu hii.
Asante sana Goodluck. Kwamba kwanza nipongeze zoezi zima jinsi ambavyo lilifanyika, limekwenda kidijitali zaidi na kuna mambo ambayo yameboreshwa ambayo wakati wa ile sensa ya mwisho ya 2012
Na 12.
Vimeongezeka kwa sababu kwa mfano hii mambo ya majengo hayakuwepo kwenye ile sensa iliyopita, hizi anwani za makazi sensa iliyopita haikuwepo, hivi sasa vimekuwepo. Kwa hiyo ni maboresho ambayo yamefanyika, ambayo ni maboresho muhimu sana hasa katika ukuaji wa miji jinsi ulivyo hivi sasa. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri sana, lakini pia lazima tujizatiti kwamba idadi hii ya watu tusibaki nayo tu kwenye makabrasha yetu. Lazima tufahamu kabisa kwamba ni idadi ambayo lazima ikwende sawia na maendeleo ya huduma za kijamii.
Za jamii,
Kwa hiyo lazima tuangalie kwenye masuala ya elimu, kwenye masuala ya maji, kwenye masuala
afya,
ya afya, kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani tunaboresha masuala hayo. Lakini pia lazima tufahamu sasa kwamba kama idadi kubwa hii ya watu ni kubwa namna hii, lazima tufahamu ni idadi gani, kiasi gani tulionayo walioko vijijini na ambao wako mijini.
Ndio.
Na lengo hasa ni kuweza kusaidia kama alivyosema dokta pale kwamba wengi walioko Dar es Salaam sio kwamba wamezaliwa hapa, wengi ni wametoka maeneo mbalimbali wamekuja Dar es Salaam na hata miji mingine mikubwa mikubwa tunayoifahamu.
ni wa
Kama wewe.
Kama mimi mimi sio mzaliwa Dar es Salaam, lakini kuna zile wasema pushing factor. Kuna zile sababu ambazo
Kuna pushing na pulling factors.
kuna zile sababu ambazo zimenisukuma mimi kuja Dar es Salaam na ambazo pia bado kuna watu wengi zinawasukuma kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tuone kwamba ni namna gani sasa tunaweza tukahakikisha kwamba Watanzania wengi hatuendi kurundikana sehemu moja. Tuhakikishe kabisa kwamba kama wanakuja kwa ajili ya huduma za afya Dar es Salaam, basi kule kwenye ile mikoa au zile wilaya kwenye vile vijiji huduma za afya ziwepo za kutosha. Kama ni masuala mazima ya kiuchumi, kama ni fursa za kiuchumi, basi tuhakikishe kabisa kwamba kwenye hiyo mikoa mingine na hivyo vijiji vilivyomo katika hiyo mikoa, basi masuala mazima ya kiuchumi nayo pia yanatizamwa kuweza kuona namna gani wanafungua zile fursa za kiuchumi kwenye hayo maeneo kwa lengo la kuwaondoa watu wengi kukaa sehemu moja, watu wengi kukaa kwa sehemu moja.
maeneo
Kwa hiyo ni mambo ambayo inabidi tuyaangalie kwa haraka sana, kwa sababu ukiangalia kwa mfano Benki ya Dunia wao walikuwa wanakuambia Dar es Salaam ni mji ambao unakuwa kwa kasi kubwa sana, ambao wenyewe walikuwa wanafanya approximate ya kwamba tuko kwenye idadi ya watu milioni 7 wenyewe walivyokuwa wanafanya.
Kwa kasi sana, yeah.
Kwa hiyo sasa ukija kuangalia sasa tumekuwa kwenye 5.3.
5.3.
Sasa ukija kuangalia kwa mfano ule mpango wa maendeleo wa jiji la Dar es Salaam wa mwaka 2012 walikuwa wanategemea kwamba ifikapo mwaka 2030 Dar es Salaam tunaweza tukawa na idadi ya watu milioni 10. Kwa hiyo lazima uhakikishe kabisa kwamba unatengeneza miundombinu ambayo inaweza kuhimili watu
Ndio. Tujiandae mapema. Sio tunafika muda huo tunaanza kulalamika hamna maji,
Yeah.
Yes.
Mipango.
hamna nini.
Na sasa hivi sio wakati wa kuleta sasa, kwa sababu sema sasa naenda kuleta maji ya watu milioni 5, yani hiyo kitu lazima itakuangusha tu.
Kwa lazima tuongeze miradi ya maji na miundombinu na nini.
Lazima uangize miradi ya maji, lazima uhakikishe kwamba mambo haya ya gesi sijui na nini, yote hayo uyaboreshe kwa viwango vikubwa sana. Hizi ni data au takwimu ambazo zinakuongoza wewe katika kufanya mipango yako.
Mipango ya maendeleo.
Kwa hiyo kufikiri kwetu kusiishie kwenye milioni 61.
Yeah.
Lazima kufikiri kwetu tufikirie mbele zaidi, milioni 65 huko ngapi katika kutekeleza
Yeah, sure.
Yeah.
mipango yetu. Lengo
Kwa tumepata idadi, lakini ile sio kwamba tunaweka kwa mfano kama ni mradi usio unalenga idadi.
yes.
Hapa.
Hiyo
Kwa sababu hata tunavyozungumza sasa hivi kuna wengine wameongezeka leo.
kuna wengine wameongezeka leo.
Hata ile tarehe 23, tarehe 24 kesho yake kuna wengine waliongezeka na hawakuhesabiwa.
Yeah. Yes. Na kuna wengine ambao hawajahesabiwa lakini pia wanataka kuja kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo na wenyewe hao wanakuja. Kwa hiyo huwezi ukafikiria tu kwenye idadi ya watu milioni 61. Lazima ufikirie mbele zaidi. Ufikirie idadi kubwa zaidi kwamba what if kwamba ikifika mwaka 2030 idadi ya watu ikawa ni labda ni milioni 65 au milioni 66. Kwa hiyo lazima uweke makadirio makubwa kwamba lazima ufahamu sasa Tanzania inakuwa. Kwa hiyo lazima kila kitu utakachokuwa unakifanya usikifanye katika viwango vidogo, ufanye katika viwango vikubwa zaidi ili kuweza kuhakikisha kabisa kwamba ustawi wa Watanzania wote unakuwa. Lakini hii ni alarm kubwa kwa viongozi wetu wa Tanzania kwamba sasa ni wakati wa kuona kwamba mabadiliko yanahitajika kwa kiasi kikubwa. Tunahitaji kufikiri kwa mapana na marefu kwa sababu idadi kubwa hii ya watu inahitaji sana viongozi ambao ni very smart ili kuweza, kwa sababu unaona kwamba kuna idadi kubwa ya watu ambao bado ni tegemezi, unaona huduma hizi za kijamii bado ni ndogo, lakini vyote hivi vinahitaji kupata watu ambao Wanafikiri vizuri na watu ambao wanajitolea kwa hali na mali kuweza kuona kwamba Tanzania ya leo sio Tanzania ya mwaka 2023 na miaka mingine ijayo.
Asante sana Nguma, shukran sana Walter Nguma, asante sana pia Daktari Msinde kwa uchambuzi na tathmini yako ya kitaalam. Halikadhalika Walter Nguma, asanteni sana na watakia majukumu mema.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Na nikurejeshe sasa kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa JNICC ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anafungua kongamano la kitaifa la nishati safi ya kupikia.